NTV imebaini kwamba kabla ya Rais William Ruto kumtembelea Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta huko Ichaweri Jumatatu iliyopita, Ruto alikuwa amemwalika Uhuru ikuluni, ila Uhuru akakataa. Jaribio jingine la kufanya mkutano huo katika nyumba ya Uhuru iliyoko Nairobi maarufu kama Caledonia vilevile pia liligonga mwamba, huku Uhuru akisisitiza kwamba mkutano huo ufanywe Ichaweri ambako Rais Ruto wakati wa kampeni aliahidi kumtuma bosi wake. Mwanahabari wetu David Mudhoka ana taarifa hii kamili.
Jumatatu mchana Wakenya walishangaa kuwaona Rais William Ruto na mtangulizi wake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja katika mkutano wa faragha uliofanyika katika boma la mashambani lake Uhuru Kenyatta la Ichaweri huko Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wawili hao kukutana kwa faragha na kuwafahamisha Wakenya tangu Uhuru alipompokeza Ruto usukani wa taifa kufuatia uhasama kati yao wakati wa kampeni za kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2022. NTV imebaini kuwa mkutano huo wa Ichaweri ungefanyika huko tu na sio pengine. Duru za kuaminika zimefahamisha NTV kuwa awali Rais William Ruto alikuwa amemwalika Uhuru katika ikulu ya Nairobi, lakini Uhuru akakataa kukutana naye huko. Baada ya hapo, upande wa Ruto ulipendekeza mkutano huo basi ufanyike nyumbani kwa Uhuru Nairobi, maarufu kama Caledonia, ila Uhuru akakataa tena na kusisitiza iwapo Ruto angetaka kumwona amtembelee Ichaweri, ambako Ruto na wenzake waliahidi kumtuma wakati wa kampeni. Ruto akiwa hana budi kufika Ichaweri, NTV aidha imebaini kuwa Ruto alifika huko na mbuzi 12 waliobebwa kwa lori na Uhuru akawapokea na kisha wawili hao wakazungumza kwa faragha. Licha ya wawili hao kusema kuwa walijadili masuala muhimu ya kuunganisha Wakenya, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanashuku kuwa kuna mengi yaliyojadiliwa ambayo Wakenya hawajafahamishwa.
The country is united. We have not heard that Kenyan citizens have got any challenges with each other.
Let me be honest with you, even on the national TV, that the families of Uhuru, the families of Raila, and now Ruto don't care about Kenyans. They care about themselves. They care about their legacy. They care about their prosperity. They care about themselves.
Miongoni mwa yanayoshukiwa kuzungumziwa na hayakuwekwa paruanja ni iwapo Uhuru anaweza kuteua mawaziri watatu kujiunga na baraza la Ruto la mawaziri ili kutuliza eneo la Mlima Kenya ambalo linasemekana kughadhabishwa na serikali baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutoka ofisini. Miongoni mwa majina yanayosemekana kutajwa ni jina la aliyekuwa waziri wa afya wakati wa Uhuru Mutahi Kagwe, jina la kakaye Uhuru Muhoho Kenyatta na jina la aliyekuwa gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi. Aidha, suala la Uhuru kumuunga mkono Ruto wakati wa uchaguzi ujao linasemekana kujadiliwa, ila wachanganuzi wa kisiasa wanasema ni mapema sana kwa mazungumzo hayo, huku wengine wakishikilia kuwa iwapo hilo lilijadiliwa, Uhuru hafai kumwamini Ruto.
Underline one thing in Kenyan politics. One thing is constant in Kenyan politics: betrayal. Yes? Ruto has betrayed the hustlers. Ruto says he was betrayed by Uhuru. Raila says he was betrayed by Kibaki. Mention the word betrayal and everybody will tell you they know what it is.
Hata hivyo, wote wanashikilia kuwa Ruto anamhitaji Uhuru sana na sio kuunganisha Wakenya bali kwa sababu za kibinafsi kama vile uchaguzi mkuu ujao.
Not just he needs him for 2027, he needs him to survive to get to 2027. He needs Raila to go to 2027. Leave alone what happens in 27.
President William Ruto is a worried man. He's a man in panic. He has wasted 2 years. In August next year, which is just 9 months away, if the trend continues, he's going to have wasted 3 years.
Rais Ruto amekuwa akitetea mkutano huo na hata kusema Wakenya wataona matunda yake hivi karibuni, haswa kwenye sherehe za Jamhuri. Licha ya mengi kufichuliwa kuhusiana na mkutano kati ya Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko Ichaweri siku ya Jumatatu, maswali bado yangali yanaibuliwa kuhusiana ni kipi haswa kilichojadiliwa. David Muthoka, NTV, Nairobi.